Tunawashukuru sana hata vyombo vya habari. Sisi BUHONGWA TV anaendelea kuyarusha sana. Na wengine wamenena hapa kwamba tunaona yanarushwa, tunawashukuru sana. Lakini pia mwenyekiti wetu wa mtaa, mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Yaani mwenyekiti amenisumbua sana mimi na nilikuwa mbali, nilikuja nadhani wanaojua fika juzi yetu. Uwepo wa alama kuwa hivi ndio unatuona na sisi tupo. Umeelewa? Usilie. Mama Rama, hebu jaribu kujikaza sasa tuongee. Ulisema kwamba unahitaji 200,000, unataka kufanya nini Mama Rama? Ukipata hiyo 200,000, tuomba TK.
Kibanda.
Unataka kufungia kibanda? Kibanda uuze nini? Usilie sasa, ongea sasa kwa ujasiri kama mama.
Yaani mimi binafsi tu sina maneno mengi ya kusema. Mimi Mama Rama ni kuahidi tu mwenyekiti, Jumatatu utapita pale ofisini kwangu. Utachukua shilingi 20,000 kwa ajili ya kumletea Mama Rama kwa ajili ya kumwanzishia lishe.
Mimi binafsi najitolea shilingi 10,000 kwa sasa hivi.
Mimi nitajitolea shilingi 30,000 mnunulie mahitaji Rama.
Sisi kama vijana wa kata hii ya Buhongwa tutafika mahali hapa. Tutakuja, tunakuahidi tutakuunga mkono, tutakusapoti kwa chochote ambacho tutakachokuja nacho. Asante.
Binafsi ningependa kuchanga kidogo, nafikiri nitamtumia mwenyekiti nikirudi Buhongwa tu pale kiasi fulani cha fedha kama shilingi 30,000 ili atakuja atakiwakilisha kwa mama pale tuweze kumsaidia.
Tutashirikiana pamoja na ofisi yetu ya mwenyekiti umoja wa UVCCM kwa ajili ya kukushika mkono.
Wengi huwa wanaweka hata kwenye mitaro na kukimbia, lakini wewe umekuwa mwaminifu mbele za Mungu, na pia Mungu ninaamini kwamba hatakuacha, kwa sababu katika yote tunachokiamini ni kwamba Mungu ameumba mtu kwa mfano wa yeye.
Kama sisi TK tutaendelea kushika mkono kila siku iitwayo leo. Hii ni baraka, maana Mungu amesema shukuru katika kila jambo. Sawa? Kila jambo linalokuja mbele yake lina kusudi lake.
Mimi binafsi nikuchangie Mama Rama 30,000 iweze kusaidia sasa hivi katika mahitaji ya Rama. Usilie Mama Rama. Usilie. Shukuru Mungu kwamba tuko pamoja nawe, usilie. Niwashukuru pia wanatike wenzangu jamani, tuendelee kushirikiana, kupendana.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama katibu wa kata ya Buhongwa TK Movement kusema kwamba Mama Rama tumekuja na kidogo sana, lakini tumeguswa zaidi ya kile tulichokuja nacho kama TK kata ya Buhongwa, na tutaratibu kwa ukubwa zaidi hili jambo kwa sababu tumefika na tukayaona mazingira.
Natamani sana Mama Rama afanye kila anachosema afanye, tupokee kwenye hivyo. Hivi vingine ambavyo ni 200,000 waliojitoa watu na ingine ambayo tunaendelea kuitoa na yule mchele ulioupata kilo 50 kutoka wilaya ni ziada baada ya watu kuona haya. Elewa? Niwaombe tu TK tuendelee tuna ule moyo wa majitoleo, lakini tumkabidhi sasa Mama Rama 130 iliyobaki. Kuna ingine itatumwa leo, imeahidiwa na nani msaidizi, katibu msaidizi kata Ipmake, na nyingine itakuja. Sawa madam? Ili kusaidia kama mtaji wako. Sasa Mama Rama, pokea hichi. Wekeni na hivi vingine. Karibuni sana.
Mwana alinitelekeza.
Ndio.
Hangaika peke yangu. Nafungia mwanangu ndani mimi. Nakuja kumwangalia ndo anabeba beseni tena.
Tunapokuja kukuona unajisikiaje?
Faraja kubwa sana.
Faraja kubwa.
Hata mwanangu athamini. Siamini mimi.
Amini, amini katika hilo. Umeelewa? Mungu anakulinda. Mungu anakulinda. Tunaomba uifanye ile biashara itakusaidia wewe na mwanao, sawa? Tutaendelea kuja kukutembelea kwenye biashara na kumuona Rama. Umesema Rama unatamani asome shule eti? Anaweza akasoma kweli?
Aongei tatizo.
Aongei. Ngoja akue kidogo kwanza, sawa? Tutaona namna ya kumwezesha ili aweze kupata elimu, sawa mama?
Haya baba.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina, barikiwe na nyie.
Tutayafikisha huko juu kote, tutafikisha viongozi wetu. Pole, asante sana.
Pole.
Tushukuru sana. Mzee karibu. Hebu nene machache, alafu mwenyekiti utanena na
Ndio tukaya.
Sasa mimi nimefanya. Asante watu wa TK, tunawashukuru. Nao ni Mungu tu amewaongoza, tunawashukuru hao.
Mzee karibu.
Tumeonyesha mfano mzuri wa kuweza kufanya upendo Na usikomee hapa tu upendo, ili tuzidi kuendelea zaidi na zaidi kama Mungu alivyotuachia hiyo amri.
Nimefurahi sana, yani mmekuja kunifuta machozi ambayo familia ya huyu binti nilikuwa nimeibeba kama yani huyu mtoto kama ni wangu mimi nimemzaa. Ndio maana nimejitahidi, Daudi twende labda Dex and Chair nani Children Children nani hivyo pale basi, mama Lama tupata baskeli, ngoja tutajitahidi tufanye. Kwa kweli Mwenyezi Mungu jamani azidi kuwapandisha madaraja kila mmoja kwa nafasi yake kwa hiki. Japokuwa mmesema ni kidogo sana kwetu sisi, hususan mimi mwenye mtaa wangu, mwenye binti yangu niko naye mtaani, nalala naye kwenye mtaa, unashinda naye. Lakini changamoto kubwa aliyokuwa nayo mara ya kwanza kuwa namfungia mtoto ndani, anaenda kutafuta biashara na kutembeza biashara aweze kulisha mtoto. Yaani alikuwa akirudi anakuta mtoto hadi sehemu za mgongo kwa ajili ya kumlaza. Nimehangaika nadhani takriban karibu miaka 3 kwa kutafuta hii baskeli. Lakini kwa nikija tunamwambia Mama Lama tulia, naendelea kufuatilia nafuatilia. Lakini pia leo Mungu amewaleta nyinyi kwa ujio huu, kwa imani yangu ya Mwenyezi Mungu wetu aliyotuumba, aliumba mbingu na ardhi na dunia. Najua Mama Lama sasa kwa changamoto ya mtoto wake aliyokuwa nayo, mimi imani yangu inaniambia kwamba changamoto hata kama hatutaimaliza itapungua 95%. Niongeze 20,000 nampa sasa hivi hapa.
Tunasema TK Movement ni movement ambayo ipo kwa ajili ya kujitolea. Utajitoleaje kama haufiki mitaani kuweza kugundua kuna nini, kuna changamoto gani, kuna mambo gani yanatakiwa yafanyike? Sisi tunaamini kama TK katika umoja, usawa, haki na ugawaji sawa wa rasilimali zetu. Hivyo basi, kama wilaya tutoe shukrani zetu za dhati kwa kuliona hilo kama TK kata na kuweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kufanya jambo la kipekee kuelekea uzinduzi wetu.
Naam, nikiripoti kutoka Wang'alanga kata ya Buhongwa, mimi si mwingine ni wako mwanahabari, naitwa David King, International Journalist.